Wachawi wanajua kuroga pia walokole, wanajua kuwaroga Wakristo. Manake wanajua Mkristo akiwa msomi wa Bible, neno la Bwana ni upanga unaokata kuwili. Wanajua ukilisoma neno ukalitafakari, ukalifikiria, ukalirudia, wanajua ni upanga unakata. Kwa hivyo wakiona unasoma Bible, wana uwezo wa kukupea roho ya usingizi, roho ya kichwa kuwa nzito nzito, usisome Bible. Maanake wanajua Bible ndiyo njia ya wokovu, ndiyo njia ya kufunguliwa. Wana uwezo wa kukupea usingizi ukitaka kuomba, wanachanganya akili zako. Ukitaka kusema Yesu nakupenda, wanakuchanganya, unamlaani Yesu, unamlaani Yesu. Wana uwezo huo. Maanake wanajua ikiwa familia yenu itapata mtu serious, aliokoka serious, wanajua mairisi zao, wanajua irisi zao, wanajua madhabahu yao haitakamata watu wenu. Kwa hivyo mchawi anaweza akawinda Mkristo, anamuwinda, anaweza kosa kukuua, lakini akakupia roho ya uzembe, roho ya kulalalala, roho ya kuchokachoka, roho ya kuchukia Mkristo mwenzako, roho ya kuchukia kanisa, roho ya kuchukia wahubiri, roho ya kuchukia. Unajikuta upendi kanisa, unakuta upendi mapasta, unajikuta upendi Biblia, unajikuta upendi kuimba, unachoka ukiomba, ukisoma Bible unasipata usingizi. Lakini magazeti ya kawaida, ukipewa magazeti ya kawaida unaisoma 27 pages without. Hebu inua mikono yako juu. Uko mtegoni, kuna mtu ako mtegoni. Hebu inua mikono yako juu. Hebu sema, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, sema ninakataa mitengo yote niliyowekwa na wachawi, niliyowekwa na maandoi. Sema leo kwa jina la Yesu, hiyo mitengo isambaratike, hiyo mitengo iharibike, hiyo mitengo iishe. Ni kweli nakupenda, nikafaulu kwa jina la Yesu. Sasa kuna kitu kiko ndani yako, na hicho kitu kinatafutangwa na wachawi, wanakiwinda na wanakiwinda wakishika mchanga tu. You can wonder how, but they are called magicians. They commit magic. They can perform magic. They can do miracles. Anayo miracle ni kwamba wanaweza wakashika nywele yako. Sema amen. Wanaweza wakashika nywele yako, na wakiishika, they perform magic. A magic is something that you do hii namna hii, kinatokelezea kitu kingine. Hallelujah. Kinatokelezea kitu kingine pale. Kwa mchawi akiwa na mchanga wako, mchawi akiwa na nguo yako, nyie mliyepoteza manguo na mkasema haisuru, acha iende nitanunua ingine, hiyo iliyokwenda ndio itafanya ulioinunua nalo lisinje likakusaidia. Ile lilienda linasababisha maisha yako yaanze kuwa na ungumu. Mtu mwingine, nisikize, mtu mwingine unapoteza nywele ukilala, ukiamka asubuhi nywele zimekatika katika. Sio kiara. Mimi kulingana na genealogy yangu, nimezaliwa na watu walio na kiara. Nimetokelezea kwa watu walio na airport. Sasa sikia. Wana airport sasa hata nijaribu aje lazima itaondoka tu. Sema amen. Lakini kuna watu ambao nywele zinapaswa kuwepo. Sema amen. Nywele inapaswa kuwepo. Ukilala unakuta sio kiara uko nayo, lakini iliumwa. Iliumwa hapa, ikaumwa hapa, ikaumwa hapa, na ukiangalia nyuma mwenzako anakuambia na nyuma inafika humu juu, haiko huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachawi wana uwezo wa kuperform magic. That is why Musa alipokwenda Misri, alikuwa amepewa maagizo na Mungu. Akifika Misri aweke fimbo chini, itageuka kuwa python. Sema amen. Itageuka kuwa nyoka. So Musa alipofika akamwambia Farao, achilia watu wa Mungu waende, waachilie waondoke. Farao akamwambia hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni Farao, kichwa cha nyoka. Sema Farao, kichwa cha nyoka. Akasema ni mimi Farao, hakuna mwingine. Musa akamwambia kuna Mungu wa Waebrania.
Kuna Jehova wa Waebrania amesikia kilio chao, ameona mateso yao. Mungu wako leo atasikia kilio chako, ataona kilio cha ndoa, ataona kilio ulicho nacho cha kazi, ataona kilio ulicho nacho cha biashara, ataona kilio ulicho nacho cha nyongeza ya mshahara, ataona kilio ulicho nacho cha afya yako, cha watoto kusoma. Mungu ataona kilio. Hebu inua mikono juu, sema Bwana ona kilio. Kila mtu ana kilio cha moyo. Hata mimi nabii nina kilio cha moyo. Mungu ataona kilio chako, ataona kilio changu na atajibu katika jina la Yesu. Leo utaondoka na majawabu, utaondoka na jibu, utaondoka umepokea kibarua kesho, mshahara kesho, afya yako ipatikane.